So kutokusamehe kunafanya Mkristo abaki eneo moja. Kwa maana kama hautasamehe mtu utabaki na chuki ndani ya moyo wako. Chuki, utabaki na chuki. Yaani inamaanisha bitterness. Wakati kuna bitterness kwa moyo wako, hata uje uombe namna gani hautajibiwa. Wakati uko na roho chafu, hausamehe, hauachilii, hata uinue mikono upige pii, hakuna kujibiwa. Watu wengi wamebaki eneo moja kwa maana hawakusamehe. Watu wengi hawajabarikiwa kwa maana hawakusamehe. Kuna watu leo hawajaoa kwa sababu hawakusamehe. Kuna watu hawajaolewa kwa sababu hawakusamehe. Kuna watu wako prisoner kwa sababu hawakusamehe. Kuna watu wako wagonjwa kwa sababu hawakusamehe. Mtoto wa Mungu, usiposamehe inazuia baraka, inazuia mtu kutoendelea. Inawezekana ni wapendo wa karibu na wewe, inawezekana ni ndugu uliozaliwa na wao, inawezekana ni watu ambao unawajua. Kama hautawasamehe hakuna majibu. Nimekuja niongee na mtu mahali hapa. Mungu anataka kukubariki, Jehova anataka kukuinua, lakini lazima uwasamehe wote ambao waliumiza moyo wako, wote waliofanya ndoa yako ikawa ya uchungu, wote waliofanya ukapoteza kazi, wote waliofanya maisha yako yakawa magumu. Ili ubarikiwe mtoto wa Mungu, lazima ukapate kuwasamehe. Unapowasamehe unampa Mungu nafasi ya kukubariki wewe. Unapowasamehe unampa Mungu nafasi ama platform ya kukubariki. Wachie tu waende, uwasamehe. Leo mpigie mtu simu umwambie nimekusamehe, nimekusamehe kabisa. Baada ya ibada ya leo, tafuta mtu mwambie, ingawa uliniumiza lakini nimekusamehe. Ingawa ulifanya maisha yangu yakawa ya uchungu, lakini nimekusamehe. Unapowasamehe naye Baba wa mbinguni atakusamehe, atakusamehe na utaona breakthrough. Kama ulikuwa ni mgonjwa, ugonjwa utaondoka. Kama ulikuwa unang'ang'ana, hautang'ang'ana tena, kwa maana kilichokuwa kinakupinga.